Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kujipatia habari, burudani na matukio mbalimbali. Katika nchi mama Afrika Mashariki, au kizitaja ni zile tatu ambazo zimedumu kwa muda mrefu sana. Katika kuzungumzia jumuiya ya Afrika Mashariki, utamtaja Tanzania, utamtaja Kenya na utamtaja Uganda. Japo recently nchi zimezidi kuongezeka, akaongezeka Rwanda na Burundi, baadaye akaja akaongezeka Bwana Kongo ambaye tupo naye, lakini akaongezeka Sudan ya Kusini, kwa bado nchi zimekuwa nyingi kidogo saizi. Lakini katika ukanda wa Afrika Mashariki nikizungumzia zile nchi mama tatu, nikimzungumzia Uganda, Tanzania pamoja na Kenya, ni nchi ambazo wamekuwa wakishirikiana kwa muda mrefu, lakini pia uchumi wao umekuwa haupishani kwa kiwango kikubwa sana, wamekuwa karibu sana. Sasa guess what? Utashangaa kwa hii taarifa ambayo imetufikia hivi punde juu ya Tanzania na Kenya bwana. Tanzania na Kenya wameingia kwenye jambo ambalo hakuna aliyekuwa akilitarajia, japo yes, takwimu zinaeleza ukweli kabisa, huku Kenya ikizidi kumpiga chini Tanzania. Yes, huo ndo ukweli kabisa. Kenya imempiga chini Tanzania katika orodha tofauti tofauti, na hapa kiuhalisia ametuacha mbali kabisa. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa takwimu zilizotoka hivi, Kenya imeshika nafasi ya 5 kwa utajiri barani Afrika, huku pia ikiwapiga chini ndugu na jamaa na marafiki zake ama majirani zake Tanzania, Uganda na staff kama hizo. Sasa Kenya imezidi kushika nafasi za juu zaidi katika orodha za nchi tajiri zaidi katika bara la Afrika, ambako ripoti ya utafiti ambayo imetolewa hivi karibuni inasema kwamba ripoti ya utajiri wa Afrika ya New World Wealth and Henley and Partners inaonyesha kuwa Kenya inashikilia nafasi ya 5 kwa idadi ya mamilionea wa dola barani Afrika. Kulingana na ripoti hiyo, Kenya ina mamilionea 8,500 wenye thamani ya zaidi ya dola milioni 1 au Kenyan shilling 115 millions. Lakini ripoti hiyo inasema kuwa kuna mamilionea wachache zaidi barani Afrika, huku kukiwa na watu 340 pekee walio na utajiri wa zaidi ya dola milioni 10 au Kenyan shilling milioni moja, I mean, Kenyan shillings 1.16 billion, yani bilioni 1.16. So hii utakuja kugundua katika nchi zote za Afrika Mashariki, Kenya bwana ndo amekuwa kinara pale. Sasa kuna maswali mengi watu wanajiuliza kwamba vipi Tanzania imekuwa na nafasi ya ngapi? Je, Tanzania wapoje? Lakini wengine wanasema Tanzania wako serious sana na mambo yao. Hivi karibuni pia jana katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, utakuja kugundua kwamba Kenya walishafanya maamuzi ambako rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya aliongeza mishahara kwa asilimia 12 kwa wafanyakazi wote wa nchini humo, kitu ambacho kimesaidia kufanya kuongeza hari kwa wafanyakazi nchini Kenya, lakini pia kuongeza juhudi katika shughuli za kazi ambazo wamekuwa wakizifanya muda wote. Yes, hii ni Hatua TV ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa updates nyingine mbalimbali kama hizi tufuate Instagram, tufollow kwa jina hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na Hatua TV kwa kutufollow pia katika YouTube account yetu ya Hatua TV. Share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.